Uliniambia kwanza mtoto wako wapi? Ako wapi mtoto?
Sasa shida iko wapi? Shida iko wapi?
Uliacha mtoto ukaachia nani?
Shida iko wapi?
Uliachia nani mtoto?
Ah ah, shida iko wapi? Mama, ngoja kwanza usikie chenye nitasema.
Uliachia nani mtoto wewe? Tena si usahau tu umetoka kuniambia ni rafiki wako tangu mkiwa secondary, sijui high school. Si umetoka kunielezea hivyo? Na sasa unaniambia umjui? Wewe ni wazimu.
Namjua.
Wewe ni wazimu. Huyu kijana kuna nyumba ilikuwa inajengwa na baba ya huyu. Akienda pahali aliachia ni alikuja akanimalizia.
Kamalizia nyumba.
Amenisomeshea mtoto wako nyuma ya huyu mpaka amemaliza shule.
Nyuma ya huyu eh. So unasema hauna mtoto nje, hauna familia kabisa. Hata sasa tukisanitize simu yako. Ama hakuna kitu yote maybe unafanya mabiashara mbaya mbaya.
I don't think.
You don't think. Tuunlockie tupite nayo. Tuunlockie tu kidogo tupite nayo, alafu nikuitie Jennifer. Tuone mambo itakuwa namna gani. Tuingie direct message haraka haraka tu release watu wengine. We are sanitizing. We are sanitizing Mr. Jackson. Kwa wale wote walikuwa wanangoja tu sanitize Mr. Jackson.
Usiende hiyo upande ya biashara bwana, unajua.
Siendi biashara tena, pita pita tu. Mimi siendi biashara. Mr. Jackson ndo tuna sanitize. Okay, hello guys, hello guys. Welcome to Kito Smart KE TV. We say thank you man, tuna appreciate. Mungu anazidi kudenta na Mungu anazidi kusimama na sisi. Yesterday tumetembea tembea kidogo tukaenda maeneo ya Kikuyu. Kwa wale wote walikuwa Kikuyu, we say big up kwa mafans tulipatana na wao pale inaitwanga je supermarket inaitwa aje? Power Star Supermarket. Kuna mtu alikuwa hapa anaitwa Helen, si ndio? Helen penye huko Mungu akubariki, lakini hatukukuona, lakini wewe ulituona. Na wale wengine wenye tulipatana na wao Kikuyu, kuna watoto wadogo tuliwapata pale wakatusalimia, tukapata wengine wamekaa pale wakatusalimia. So big up kwa wale wote wenye tulikuwa na wao Kikuyu. So asanti, tunasema asanti, Mungu anazidi kudenda. Sasa mambo ya jana, unajua jana usiku tulikuwa live bro. Mama alikuja live na mama alisema before that tuko na Mr. Jackson hapa, na Jackson anasema pia kuna mambo yanamfinya sana, na amekuja hapa kutuelezea ni nini anataka haswa yeye, Jennifer na Jackie. Juu ameniambia Jennifer, yeye na Jackie kuna mambo inamsumbua and the so called mama fake, mambo yanasumbua sana Mr. Jackson. So nataka nione Jackson, ukoaje ndugu yangu?
Niko poa sana.
Pia mimi niko poa. Umesema umenitafuta.
Mimi ni mwenyewe nimekutafuta. Si mimi mwenyewe nimekupigia simu nikakwambia, unaona vile tulianza hapo ukaniita kwa hii kamera yako hii. Nataka tumalizie hii mambo pole pole hapo kwa utaratibu.
Hapa tu kwa kamera baba. Ehe.
Sasa mimi nimepiga hesabu yangu nikakaa chini pole pole nikasema nikajifikiria, nika soul search. Unajua kama mwanaume saa zingine unajiexclude, unajifikiria. Unajiita mkutano, unajiongelesha, lakini nikaangalia. Okay. Jackie, najaribu kuangalia makosa yake hapo. Okay, naweza kosa makosa upande wangu, lakini mtu mwingine atasema hakuna kitu kaa hiyo. Lakini mimi naangalia makosa yake, sioni mahali ilianzia. Makosa mimi naona iko na huyu Jennifer. Jie ndiye anajua kila kitu.
Ehe.
Naona ni kama anajaribu kunipima juu. Umejua hawa wanawake walitolewa ni ribs zetu, yes, lakini
Zilitoa zikapewa wao.
sasa unaona mwanamke ni rib yako, lakini ile design anataka kukugeuka. Lazima utumie akili sana kufikiria. Sasa ndio nilikuwa najaribu kuangalia Jennifer ndiye alinipatanisha na huyu Jackie.
Na Jackie. Ehe.
Na how comes sasa Jennifer anakuja kuniambia ati amekuja kurealize juzi mama ya Jackie, yet wamekuwa marafiki for the last hizo period zote
Wanasema wametoke shule sijui nini.
before mimi nijue Jackie walikuwa mabeshte already. Ndio nikuje kujua Jackie 2 years ago. Unataka kuniambia huyo mtu rafiki kama huyo hajajua mzazi hata kwao, hajajua mtu kwao kwa familia yao.
Mimi sio nakubeba ufala.
Kumaanisha kuna venye wananibeba ufala hapo, kuna there is a game wanajaribu kucheza, unaona? And hiyo ndio maana nimekutafuta nikakwambia hawa lazima tuwa Tuwapate.
So unatry kumaanisha that umekaa ukajifikiria ukaona Jennifer na Jackie wanakubeba ujinga kuhusu mama mzazi.
Kuhusu mama mzazi na hizi na hizi Wakifanya.
Na vitu zote wamekuwa wakifanya. Okay, jana
Juu it seems ni kama nimeanza kuona ni kama ni biashara ingine wanafanyanga.
Biashara Jennifer na Jackie hizo biashara wanafanya.
Wako pamoja. Na sasa hii kukosana kwao ni kama biashara wameanza kukosana kibiashara, unaona?
Kibiashara.
Eh.
Bro, kwani wewe ukikutana na Jackie alikwambiaje?
Mimi nikikutana na Jackie, okay, nilikutanishwa na Jackie na Jennifer, si ndio? Sasa Jackie akaniambia yeye ako single, ako free to mingle and like everything was just good and nilikuwa najua hii ndio sasa time nafaa kuchukua chance to shoot my shot and kama mwanaume tu, obvious nature yetu, nikafanya so, I did so. I shot my shot and ika go through na sasa tukaanza relationship. No, not only to realize
Kuna mambo mengine.
ni kama it's a scam na which I'm yet to know.
Wewe mkijuana na yeye ulikuwa umemuona ukatuma Jennifer kwake ama ni Jennifer wewe uliambia Jennifer unatafuta mtu, Jennifer akakuconnect na yeye?
Mimi niliambia Jennifer, oh, sahii mi ni mwanaume na miaka zinazidi kwenda. I need to start hooking up because nimekuwa too much into business. Akili imekuwa kwa biashara sana na hizi pesa tunatafutana nazo tutakula na nani? So like nilikuwa natafuta tu msee mwenye tunaweza kuwa mtu mwenye tunaweza partner nayo kwa maisha, tuone venye tunasaidiana 1 2 3.
Mtaweza jituma na yeye.
So hata ingekuwa ni mtu ako na akili hizi time yote angekuwa ameniambia niko na business idea, nataka unisupport 1 2 3, yeye pia aanze yake kivyake, unaona? Lakini yeye yake ni kama sasa alifika, because tangu then sijaijua anafanya biashara gani. Juzi tu ndiye ananiambia, oh, anafanyanga biashara ya Ya kuuza manguo, unaona?
Ya kuuza nguo.
Sasa I didn't know anafanya biashara gani, hajawahi kuwa na idea ya biashara and like is just there. Ni kama mtu mwenye alifika mahali alikuwa anaenda and she's just quiet, comfortable, composed, amefika. So hivyo ndio nilijua Jackie. Mi nilimjua kama mtu single, so even if nilikuwa niingie too much into details namuuliza, but haezi ni disclosea in case ni biashara walikuwa wanafanya na Jennifer.
Ni biashara gani?
Eh.
Okay, so bro, pia kuna watu wameweza kureach before that this sasa kutoka kwa mafans wangu. Most people wamereach wakisema wewe maybe uko na familia. Wewe umai kuwa na familia ama uko na familia? Before sasa tu handle mambo yako pia wewe tuelezee. Uko na familia ama umai kuwa na familia?
Okay, fine, nimewahi kuwa na familia but Bibi na mtoto, though the child wasn't mine.
Bibi na watoto ama bibi tu?
Unajua mimi mtu akiwa open
Ulioa mtu mwenye hana mtoto si wako.
Yes. Sasa mtu akiwa open unafaa kumwelewa to your level best na ufanye uamuzi wako kiwewe. Like kama sasa wewe umepata dem mwenye unampenda na nakupenda, lakini akakwambia yeye ako na mtoto, lakini bado unampenda tu.
Unampenda na huyo mtoto.
Si unakubali tu, unamchukua.
Ni ukweli.
You just decide. You do your own decisions. So mimi huyo wangu wa relationship yangu ya kwanza nilipenda huyo dem na mtoto juu walikuwa wamekosana na baba mtoto and I was like, it's okay, fine. We will start it from there. Kuna wakati unaweza kubali kuna situations inaweza kufanya ukubali kuanza relationship afresh akiwa okay, already ako na Mtoto ama sort of.
Afresh. Au kuanza relationship then. Na mtoto. Okay, so ni kilichofanya mkosane na huyo kwanza?
So like sasa chenye ilifanya sasa tukosane na huyo wa kwanza ni like alikuwa ananieleza sijui mambo na huyu mtoto bado ni mdogo, tufai kuongeza mwingine.
Kuja hapa mbele.
So like hata akiwa na ball anatoa.
Alikuwa anakuambia hivyo.
So hata mimi nilikuwa najiuliza, yani mimi ukiwa na mtoto wangu unatoa why, na mimi niko able kulinda huyu, why not mine? So I think kuna ile mentality yao Akizaa, akinizalia, nitaanza kumistreat huyu mwingine.
Kama ule mwingine.
Love will drift.
Ulidrift. Sasa akakwambia hatataka kupata mtoto na wewe tena mpaka ungoje.
Asi ati mpaka tungoje huyu mtoto hata ashaanza shule, bado anataka tungoje nini? Anatoa mimba yangu na mi nataka kuona mtoto wangu. Unaona that becomes so unfair.
Unfair.
So that's why namwambia, kama ni hivyo hivi ndo nataka, then I'm not into this business because I got my reasons.
So hiyo ndio ilifanya muweze kuachana na yeye.
Hiyo tu.
Okay, so mimi nilikuwa hapa jana usiku. Sijui kama uliona mama akiwa live.
I think nilikuwa too tired. I was worn out.
Oh, hukuona. Sasa mama aliweza kusema yeye hata support marriage yako na Jackie. Liwe liwalo, mumconvince aje. Yeye hawezi support wewe uoane na Jackie. Sababu ni kitu yeye hajajua. Maybe nyinyi mko na wazazi wenu kina Millicent. Nyinyi mko na wazazi wenu wenye mnajua, cause mama aliongea na akasema yeye hawezi support Jackie kwa lolote. Sababu pia yeye ameona Jackie ni mkora. Jackie ni muongo. Na mimi ningependa kukuuliza, we ulikuwa ready unataka sahi kuoa Jackie if things zinaenda poa? Bado unataka kuoa Jackie ama ulinawa Jackie kabisa?
Exactly venye unasema, if things zingekuwa poa,
Kama angekwambia ukweli ungemuoa,
I will be very ready despite the hizi ma issues. I would be very ready in case anaweza amua kunionyesha real parents bado na ni detect kuna something still connecting us, ama yeye bado ako na ile at least upendo tu, ile ya humanity, ile ya natural love inside her to me.
Parents. Ya kwako,
Bado naweza decide because I am the one to make decisions.
You are the one to make decision, eh.
Umejua mwanamke ni pia ni kiumbe tu.
Yeah.
Na kama you are meant to be, hawezi deter, hakuna venye unaweza resist. Hata saa hii ndio nikifeel tu ama nione tu kama she's the one, nakwambia I will try my best. Borake tu aamue kuwa open.
So you are trying to mean that bado unapenda Jackie?
Okay, I am trying to be honest with you. Nimeenda nikakaa chini nikajaribu kusema ati hawa wanawake hata wakwende, and then you go and sit alone there, you imagine vitu zimekaa, nikafikiria, although inauma, lakini bado sidhani kama huyo mwanamke kuna mahali tunaweza enda naye.
Hivyo ndio umefikiria wewe mwenyewe ukaona huwezi enda mahali na yeye.
Unajua mwanamke akishakuwa mjanja hivyo ni hivyo.
Akiwa mjanja ni hivyo.
Hata akirudi, tukirudiana ati tuna pretend hapo kwa nyumba ati things are okay and we are back and we've forgiven each other and like oh, amekuja ako na mission. Ujue kuna mission ako nayo.
Mtu akiwa na mission he can do anything or he can do anything.
So you never want to risk. So far venye nimesikia hizo stori zake, hata umefanya vizuri bro kunifanya ni discover hizo story zake. Nimeona si mtu mzuri.
Jackie si mtu mzuri.
Hiyo sawa, hapana.
So mimi ningependa kukuuliza haswa sasa. Before lazima na sanitize simu yako. Nataka kupitia hiyo simu. Nisaidie hata hiyo simu kidogo.
Simu yangu ya good.
Mimi nikae nayo hapa. Mimi nipe tu mimi nikae nayo. Mafans mlisema ni sanitize hii simu, acha ikae kwa mfuko yangu. Haswa nini kimekuleta hapa? Cause umeniambia mambo na kupiga hesabu pesa, mama muongo. Nini kimekuleta hapa?
Mimi nimekupigia simu. Nimekupigia simu, simu nimekutafuta mimi.
Wewe ndio umenitafuta.
Nataka tumalizane na hawa wasichana wawili. Kwanza nataka nipatane na Jennifer.
Jennifer.
Jennifer kwanza ndio naona ako na makosa kwanza. First mistake starts with iko na yeye. Lies with her.
Angekuambia mapema ukweli.
Angeniambia mapema. Angeniambia tu mapema tu kama rafiki tu. Unajua rafiki yako naye akufichangi. Anaweza kukujaribu lakini ana sense, baadaye anasema no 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 no. Wacha tu nimwambie. Wacha tu, yani kuna kitu inanifanya tu nataka tu kumwambia.
Wacha nimwambie, lakini hakuwa anakuambia.
Lakini yeye hakuniambia mpaka saa hii nimekuja kurealize hapa juzi. Unaona sasa nimespend hiyo time yote 2 years is not a joke. Na hizo pesa zote zenye nimespend, that is not a joke.
Umesema umepiga pesa yenye ulipea Millicent ni pesa ngapi?
Nimekaa chini nikapiga hesabu, inafika karibu nusu milioni, mtu wangu.
Yenye umepea tu nani Millicent.
Hiyo si hata ningeenda nikashika shamba ingine mahali tu kwa kichaka niweke tu shamba tu kidogo, hata kama ni ya kujenga tu nijengee tu ka side chick basi. Na niseme ndio hiyo hapo.
So wewe Means unataka ku meet nani Millicent?
Nimepotezea hapo. Nataka kupatana na Millicent tafadhali.
Ehe, na Jennifer.
If there is, I mean, nataka kupatana na huyu Jennifer na nione huyu Millicent, nijue huyu Millicent ni nani. Mwenye nimekuwa nikimtumia hizi pesa zote.
Na ni
Amenona kiasi gani?
Lakini mlikuwa mkionana na yeye Millicent,
Millicent mwenye nilionyeshwa, najua instincts zangu zinanionyesha huyo hata si mtu kwa hiyo ni business partner.
Mmekutana na Millicent mara ngapi?
Mara mbili I think so.
Ni mara mbili tu. Hizi zingine mnaongeanga tu kwa simu.
Kwa simu. So nataka unitafutie huyu Jennifer. Mwambie tu in your own ways
akuje.
Make sure tu amekuja hapa. Juu nataka lazima nimuulize questions 1 2.
Okay, wewe mwenyewe umejaribu kumpigia simu Jennifer?
1, 2, 3. Jennifer nampigia simu zangu haziendi through.
Haziendi through pia ameanza kublock watu.
Ameanza sasa kuniblock. Unaona hiyo ujanja?
Na umejaribu kucall Millicent?
Millicent, yeah, ule hata sasa ndiye hapatikani kabisa.
Ama wameona hizi video wameanza kuwa wewe.
Ni kama sasa washa realize
kuna mambo inaendelea.
But it's the better because no, sahi mambo ya kutumatuma hiyo pesa hiyo ujinga hiyo.
So unasema hauna mtoto nje, hauna familia kabisa. Hata sasa tukisanitize simu yako. Ama hakuna kitu yote maybe unafanya mabiashara mbaya mbaya.
I don't think.
You don't think. Tuunlockie tupite nayo. Tuunlockie tu kidogo tupite nayo, alafu nikuitie Jennifer. Tuone mambo itakuwa namna gani. Hey. Tuone umeongea na by then nimeona umenipigia kito. Naona umenicall mara mingi. Niko kwa listi yako ya kupigia watu wa Mwangi. Na Jennifer umemcall mara mingi. Nimeona hapo umecall Jennifer.
Jaribu kumpigia I go through.
Hata Jackie umemcall. Jackie na ulikuwa unamcall kuhusu nini?
Jackie nilikuwa nataka kusikia kama Jennifer ameniblock na yeye naye.
Naye pia amekublock.
Yeye pia na yeye haiendi through. So hawa watu ni kama wako tu sasa hivi sasa wanaongea.
Wako kwa mambo yao.
Wanaongea mambo yao.
Wacha tuingie direct message haraka haraka tu release watu wengine. We are sanitizing. We are sanitizing Mr. Jackson. Kwa wale wote walikuwa wanangoja tu sanitize Mr. Jackson.
Na usiende hiyo upande ya biashara bwana.
Siendi biashara tena, pita pita tu. Mimi siendi biashara. Mr. Jackson ndo tuna sanitize eh. Tuone yeye akona nini hapa Mr. Jackson. Hapa sijaona message yoyote, hata wewe ukiona sijaona kitu yoyote.
Bana umeenda kwa nini?
Siwezi open hizi za nini. Wacha maybe tufungue WhatsApp kidogo tuone WhatsApp inasema nini. Tufungue WhatsApp tuone WhatsApp inasema nini. Hapa kwa WhatsApp sasa tuko kwa WhatsApp. Umeuliza hi, hi ni aje uko aje? Ameweza kutext Jennifer. Hi uko aje? Niko poa. Ulimtext juzi, niko poa. Uliamuaje kuhusu hiyo story? Jennifer akakwambia ngoja nitakupigia nikiwa free. Ukamwambia mimi nataka tuongee saa hii tumalize, sababu mimi naumwa na roho yangu na feel kuna kitu inaendelea. Jennifer akakuuliza ni kitu gani inaendelea na wewe? Siwache kunisumbua Jackson, si wewe mwenyewe umekuwa huko na umejionea venye mambo yamekuwa yakiendelea. Anamaanisha ni huko ama ni wapi? Kwenye anasema wewe mwenyewe umekuwa huko unaona venye mambo yanajiendelea ni wapi?
Ni kama wameona hizi nini.
Hii yenye anakuelezea hii hapa, ameniambia tu wewe mwenyewe amekuambia wewe mwenyewe ulikuwa huko na unajionea venye mambo inaendelea ni wapi? Ama ni hapa? Juu umemwambia nataka tuongee.
Ah, ni hapa. Ni hapa.
Ni huku. So after hapo ulienda ukamtext text.
Ndio sisi umejua nilikuwa nataka nisikie mind yake
Mind yake iko wapi?
Hizi ni gani?
Sawa. Hai, ni aje? I think tunapatana Mombasa. Huyu ni Mr. Mohamed. I think tunapatana na Mombasa. Kumwambia cha plani kukuja Mombasa sasa, lakini nikifika nitakwambia. Mimi sioni kama nani yako na kitu mbaya hapa. Mr. Jackson eh? Ama ume delete delete?
Azi, mimi
Mimi sioni kitu mbaya kwa hii simu ya Mr. Jackson. Simu ndio hii na sioni kitu chochote mbaya. Bro, sioni kitu mbaya kwa hii simu yako. Hebu nione. Sioni kitu hapa, sioni kitu hapa.
Hakuna.
So, unasema nikuitie nani?
Nataka uniitie huyo Jennifer tafadhali in your own way.
Unataka alete Millicent hapa?
Nataka akuje hata if possible. Ukimwambia alete Millicent na atajua rada ni gani.
So sijui ndamdanganya aje ndakuje. Namdanganya kutumia jina yako. Hello sasa? Uko wapi? Hello? Uko kwa kelele, naweza kuongelesha kidogo? Ako kwa kelele ndugu yangu, tufanye aje?
Anasema aje?
Ati ningojea ashuke. So sijajua anashuka wapi. Ako kwa kelele na siwezi mpigia akiwa kwa kelele, naweza pigwa strike na hizo nyimbo zenye anasikiza pale. Siwezi mpigia akiwa anasikiza hizo nyimbo sababu naweza pigwa strike. Mahali kuna redio inaimba na hizo unajua nyimbo siwezi kubalika niziweke kwa video yangu, inaweza kuja kama background sound. Na background sound inaweza ambiwa remove the video ama tukupige strike. So I think tutampigia tukiona amesema ngojea nishuke. Because ameshika simu yangu na amesema ningojee nishuke. Maybe kuna kitu ya kuambia Millicent pale, at the same time kuambia Jackie na kuambia Jennifer before tuone itakuwaje. Angalia tu hii kamera kama uko na message kutuma kwa Millicent, wamekuwa wakikula pesa zako. Jennifer bado na bado still kama uko na message kwa Jackie, maliza hiyo mambo tumalizie.
Mi naweza ambia tu Millicent mahali popote huko, kama unajua wewe ndio the Millicent amekuwa akireceive hizo pesa, I swear to you, you are doing a very dangerous business. Wachane na hiyo biashara kabisa. Juu nikikwambia urudishe hizo pesa, hizo pesa huwezi kurudisha. And tafadhali Jackie, mahali huko, come out, acha kuniblock. Usiblock simu zangu. Face me na uniambie kama umeamua aje. Nataka kusikia mind yako juu umeniacha in suspense. I want us to finish this thing once and for all. Tumalizane na hii mambo, niende biashara zingine juu unaona niko na academy huko inanitaka in good mind state. Sitaki ma mental proceed kitu yangu by the way. So kama unataka kunipatia magonjwa za akili saa hii, nataka niondokane nayo. So ukuje tumalize hii mambo kabisa kabisa, nijue way forward. Mi siogopangi ku start afresh, starting from zero is nothing. More so hizi relationship issues, hiyo si kitu kwangu. So I can just start another journey if I know your decisions. So come out. Jackie, stop blocking my calls. Yeah, come out and face me. Talk to me.
Unataka Jackie muongee nini?
Nataka tuongee na yeye tumalize hii kitu.
Oh, kulingana na zile mambo amekuwa akifanya. Oh, kukupea fake mother, kukutumia pesa zako.
Amue, aniambie ni aje, sasa anajificha nini?
Oh, muongee tu mumalizane.
Tumalize tu. Kama ni pesa wamekuwa kufanya biashara, mimi niwaambie kuleni hiyo pesa wache izame, ama Kama ni kuamua nataka kuniconvince alete hiyo maneno yake tusikie ni nini hizo wanasema.
Si ni ukweli? Tusikize ni nini inaendelea.
Ama ni aje?
Yeah. So hivyo ndo iko. My people, mimi nimesema thank you. Kama mwenyewe uko na wazo ama swali lolote, anaweza pitia huku nyuma hivi. Unaweza pitia hapa nyuma. Unaweza pitia hapa nyuma. We kama uko na wazo ama swali lolote lenye unaweza kucomment hapo chini, unaweza tukomentia uone huyu jamaa uamuzi amefanya ni uamuzi wa kibuzara ama uamuzi ni wa kiupumbavu. Yaani ameongea kivipi? Kwa sababu anasema anataka kumeet Jackie, anataka kumeet Jackie, Jennifer na nani hawa wote na Millicent.
Anataka pesa yake yenye amekuwa akiwapea. Na mimi ukileta Millicent hivi, nami naita Mama Jenny, Mama Jackie, wakuje wapatane. Mbona anajaribu kufanya ujinga kama hiyo?
Yeah.
Yes. Hiyo ni kuharibia mtu mwingine majina na kufanya mambo mengine.
Yeah.
So mimi sina lingine, if you have something to comment you can comment down there at Kito Smart KE TV, utuambie wazo ni lipi. Na make sure nimeita Jennifer kwa hii set akuje akutane na huyu amuelezee ukweli. Sisi hatupendi uzembe. Uzembe tutazembea tukiwa sijui wapi, lakini tukiwa hapa lazima tutapiga kazi hata kama ni siku ya Jumapili nimetafutwa. Mimi nimesema asante, Mungu azidi kuwabariki na kuwabariki zaidi. Behind the camera one on director Dina. Leo tumerekodiwa na mrembo, umeona? Sasa tujua anajua kurekodi ama hajui kurekodi, lakini mambo iko sawa.
Nimeona mrembo, mrembo ako sawa kabisa.
So mimi nimesema asante na tupatane next time. Bye bye.